Tungetaka kusema kwamba tungetaka kusema about giving, tungeombea juu ya about giving, tungeombea juu ya financial support ili tuweze kusaidiana, hasa wakati kama huu uchumi utakuwa umerudi nyuma. Tunahitaji watu ambaye wataomba. Kuna wengi watahitaji financial support, hivyo tunahitaji maombi. Kama kuna wakati ambapo sasa kanisa linahitaji maombi ni sasa. Namba ya tatu ni kwamba tunahitaji kuomba kwa ajili ya soul winning au kuweza kulete mioyo, kulete nafsi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moyo wa Mungu unatarajia watu waje kwake. Kama watu wangekuwa wanakaa vizuri na wamekuja kwake, hata hii janga tuko nayo ya ulimwengu tunaomba mara moja na inasikika. Lakini kwa sababu watu wanasema wanampenda Mungu lakini matendo yao hayaendi na Mungu, shetani amepata nafasi. Hivyo watu wa Mungu tulio na ufahamu huu tunahitaji kuomba. Na sio hivyo tu, tunaposema soul winning, wakati kama huu tulikuwa tumepanga, hasa kanisa letu lilikuwa limepanga mambo ya evangelism mwezi wa 4, na sasa huo mwezi wa 4 hizo mikutano zimefungikana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kwenda Tanga mission, sasa hiyo imeonekana kwamba tumeiahirisha sababu ya hii coronavirus. Na sababu hii tunahitaji Mungu aingilie kati. Sababu nasema kwamba ni moyo wa Mungu ni kwamba wakati mtu mmoja tu ameokoka, neno la Mungu nasema hata malaika mbinguni hushangilia, hufurahi. Hivyo tunahitaji tuwe watu ambaye tuna maombi ya kuomba kwamba tuweze kuifikia mioyo na tuilete kwa Yesu. Tusisahau kwamba tulisema kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli na baba yetu ndiye baba ni mkulima na sisi ni matawi yake, na anatarajia haya matawi kuzaa. Wakati tuna win souls, hapo ndio tunaweza kumfurahisha Mungu, ndio tunaweza kumletea Mungu matunda, ndio tunaweza kufanya hata malaika wafurahi huko mbinguni. Neno lasema kwamba katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3, watakuwa kama nyota milele. Wale ambaye wanalete mioyo kwa Yesu watang'ara kama nyota. Hivyo sijui kama ungetaka uwe mmoja wa hawa watang'ara kama nyota. Kuna ahadi za Bwana kwamba hata tukitoka dunia hii tutang'ara kama nyota. Naseka kusema hivi, tukijua kwamba kuna sisi ndio tumefunuliwa kuona hatari iliyo mbele, na tukijua kuna hatari iko mbele, tunafaa kuonya watu. Ndio wakati moja nilienda na nikakuta mahali moja gari zimegongana na zimefunga njia, na ni mahali pa kona kali. Na sababu kona hiyo ni kali na ni magari ya trela yameanguka pale, na ilikuwa kwamba yana mafuta. Nikajua gari ingine ikija itaingia hapo inaweza kuwaka moto. Ilibidi nirudi nyuma. Mimi nimeona nikisimamisha magari nikiwaambia kuna hatari mbele. Hata nasi tunahitaji kuambia watu kuna hatari mbele. Kwa sababu ya hiyo niliweka majani barabara na vizuizi na ikawa watu hawakuingia katika ile hatari. Hivyo tunafaa hata sasa tuweze kuwajulisha watu kuna hatari katika baada ya haya maisha, ikiwa hatutaweza kuokoka na kumkubali Mungu kama mwokozi wetu. Kuna njia ionekanayo kama ni njia ya Mungu au ni njia iliyonyoka, lakini ni njia mbaya, sababu kuna wengine hawajali. Hiyo ndiyo njia mbaya, lakini tukijali wengine, Mungu naye atatujali. Na kile tutajali wengine nayo nimesema hapa namba moja, na kuna vingi ambayo ningezungumzia, lakini nazungumzia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongea wakati unaofaa na wakati usiofaa juu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunahitaji watu ambayo ni watu tofauti tofauti. Ndio hata kanisa wakati huu tunahitaji watu tofauti tofauti. Tunahitaji wajenzi, tunahitaji Mainjinia, tunahitaji madaktari, tunahitaji architects, tunahitaji mawakili na watu wa namna hii. Kanisa linahitaji wasomi. Jamani, tuna mambo ya kuombea. Tuombe Bwana atusaidie tuweze kufanya mapenzi yake. Tutakapofanya mapenzi yake na yeye atatusaidia. Neno lasema kwamba ikiwa tutakosa kuomba, ikiwa tutakosa kumfanyia Mungu kazi, kile ambacho kitafuatia ni kwamba tutamfanyia shetani kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunahitaji kumfanyia Mungu kazi ili kwamba tusije tukajikuta kwamba tunamfanyia shetani kazi. Katika kitabu cha Deuteronomy 28 47 mstari wa 40 Deuteronomy 28:47 ndiyo nitamaliza nayo, ambayo inasema kwamba tusipojitoa, tusipomfanyia Bwana kazi kwa furaha, yeye kile ambacho kitafuata shetani naye atatufanyisha kazi yake. Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Mambo Deuteronomy 28 kwa Kiswahili tunaita mambo, tunaita no si waamuzi. Katika hiyo kabla sijatafuta ningetaka kusema tu kwamba neno hilo linasema kwamba kama hatutamfanyia Mungu kazi naye Mungu atatuachilia na tutamfanyia shetani kazi. Na ni kweli ikiwa watu tunakataa, ndio maana tunakuta wengine wako katika ulevi, wengine wako katika mabaya ya kila namna. Na sio hivyo tu, ikiwa hatutamfanyia kazi tutajikuta katika magonjwa kama haya yakituangamiza na magonjwa mengine. Ikiwa hatutamfanyia kazi kwa pesa zetu, kwa madakika zetu, hatutaweza kuwa na amani. Neno lasema kwamba ikiwa tutamfanyia kazi ndiyo tunaweza kuwa tu tuna amani. Kwa kuwa yeye atalete amani, nasi tutakaa katika hiyo amani yake. Wacha niangalie hiyo neno, sababu nilitaka nimalize na hilo neno.